Mchezo wa Tanzania vs DR Congo umetamatika kwa Stars kupoteza kwa goli 2-0. Niko na shabiki namba 1 wa Taifa Stars, mchungaji wa Simba. Mchungaji, pole kwanza kwa kipigo.
Asante sana, tumeumia sana. Matarajio yalikuwa sio haya, matarajio yalikuwa ni kushinda. Mbaya zaidi tumekuja tumefungwa dakika za jioni kabisa. Tena goli mbili. Imetuhuzunisha sana. Afadhali tungefunga kipindi cha kwanza tungesema kweli safari timu labda imeshindwa kujilinda, lakini kipindi cha kwanza tumefanya mashambulizi mazuri, tumeshindwa kupata magoli. Kipindi cha pili tumeingia, tumekuja kupoteza dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo Watanzania, hasa sisi washabiki wa timu ya taifa, hasa Watanzania kwa ujumla, hii kitu imetuuma sana. Na hatujajua shida ni nini. Mbona tukicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tunakuwa pata wakati mgumu kuliko tukicheza nje ya nchi.
Na tofauti na mchezo nje.
Tulicheza Zambia, umeona matokeo.
Hayakuwa hivyo, hayakuwa mazuri.
Tumetoka tumecheza Kongo, umeona.
Yeah.
Kwa nini Dar es Salaam tukicheza inakuwa na shida? Hatujajua kwamba tatizo ni nini ndani ya Benjamin Mkapa, hasa national team ilikuwa inacheza. Yeah.
Tofauti na wanyama mnasema kwamba kwa Mkapa atoki mtu.
Ile ni habari nyingine. Ile ni habari nyingine, ile sio kusimulia. Ile habari inatisha.
Ile inatisha.
Lakini national team safari bwana inatuangusha. Na mimi nilisema kitu asubuhi. Kwa nini tukicheza kwa Mkapa matokeo yanakuwa ni magumu kuliko tukicheza nje ya nchi?
Naam.
Na hili swala inabidi tulifanyie kazi. Kwa nini mechi zote tukicheza hapa tunapoteza ama tunatoa sare? Mpaka Ethiopia ile tumetoa sare hapa. Lakini tumetoka tunaenda kucheza na Guinea tumeshinda. Tulicheza na Zambia tumeshinda. Tumecheza na Kongo tumetoa sare kule kwao. Shida ni nini ndani ya Benjamin Mkapa? Sasa hilo ni swala sasa la viongozi kulifanyia kazi kwamba kuna shida gani ndani ya Benjamin Mkapa.
Mchungaji, nataka kufahamu kwanza, umeiona Taifa Stars kipindi cha kwanza lakini pia kipindi cha pili. Hichi ambacho kimetokea dakika za jioni kabisa kufungwa goli 2, ulitegemea?
Hapana, hakuna mtu ambaye alitegemea. Tutegemea kwa dakika zile na muda ulikuwa unaenda, kwa sababu zilibaki kama dakika siku 15, 10 sijui zile. Kila mtu alitegemea kwamba ile mechi itaisha kwa nini? Ama tupate goli moja ama tutoe sare, ndio ilikuwa tunategemea. Lakini mbaya zaidi tumeruhusu goli la kwanza, tumeruhusu goli la pili na magoli tumefungwa magoli ambayo ni watu wenye uwezo. Wale ni professional, ukipata nafasi kama zile unazitumia. Sisi kuna saa ilifikia hatua dakika za mwisho tulikuwa tunajilinda tena. Ndio maana unakuta kocha aliingiza mabeki wakina Mwamnyeto kuja kuzuia. Hasa sijajua alikuwa na lengo la nini. Mimi nitegemea ataingiza watu kufanya nini? Wa kushambulia, lakini sisi tukarudi tukawa tunazuia. Na tungekuwa tunashambulia muda wote wala wasingerudi. Sisi hatukuwa tushambulii, tulibaki nyuma kwa ajili ya kuzuia. Tulipokuwa tunazuia ndio mambo yote akaja akatokea yale. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba siku hii ya leo tumepoteza mechi kizembe. Dakika zile za mwisho ingebidi tuingize watu wa kushambulia, sio watu kwenda kuzuia. Ila sisi tukawa tunazuia ili tusifungwe. Sasa ukizuia ili usifungwe, mwisho wa siku ndio matokeo yanayokuja kutokea kama yale. Professional kama wale ukizuia lazima kuadhibu tu. Kwa hiyo tumepoteza pointi 3, mimi naita kizembe. Mimi kuna vitu vinaita kizembe tu. Kama dakika 43 tuliweza kuzuia. Dakika 15 za mwisho. Kwa nini tusingefanya kazi ya kusema tushambulie ili wasipande? Lakini sasa tukawa tunazuia, tukawa tunawakaribisha. Basi ndio matokeo kaja kutokea design hiyo. Yeah.
Taifa Stars tunaweza tukasema pia imezidiwa na quality ya wachezaji ambao DR Congo tumekutana nao siku ya leo.
Hapana. Mimi nilivyoangalia pamoja kusema wale jamaa wana quality, lakini kwa naona ni timu ambayo ilikuwa inafungika. Kwa sababu kama tuliweza kuwazuia kipindi cha kwanza, tukawazuia kipindi cha pili bado dakika 15 za mwisho na tumewakosa kosa. Maana yake ile mechi ilikuwa inaenda sare au tunashinda, lakini uzembe uliofanyika, kwa sababu inaitwa ni uzembe, umakini. Na mimi na laumu kwamba kwa nini mwalimu aliwaambia watu warudi nyuma? Kwa nini singewaambia washambulie? Unajua tungekuwa tuna press, wale wasingeweza kurudi nyuma, lakini tulirudi kwa ajili ya kuzuia ili sijui mwalimu alikuwa na maana gani. Alimuingiza mpaka Mwamnyeto. Mimi nitegemea ataingiza wa forward ili tushambulie, akaingiza mabeki kuja kuzuia tena. Sasa wale walikuwa wanazuia, tukawashambulia, wale tukawakaribisha wakaja na wakaja wakatuadhibu kwa goli mbili ambazo goli mbili hatukustahili kufungwa kwa dakika zile. Kama tuliweza kuhimili dakika 45, tukahimili dakika 10 30 za mwisho, dakika 15, kwa nini turuhusu mambo kama yale? Kwa hiyo ni mimi naita ni uzembe tu ambao umefanyika. Tumepoteza pambano, tumepoteza pointi 3 kwa kizembe. Na viongozi inabidi swala hilo walifanyie kazi. Kwa nini tukicheza Benjamin Mkapa tunakuwa hivi? Leo mpaka Wakongo wanatawala utafika uwanja kwao. Wakongo wamekuja na mabasi. Tena wao ndio walikuwa wengi kuliko sisi. Wamekuja na mabasi karibu si 20 ya BM. Wamekuja nao hapa Taifa. Na wanakaa wanako kutaka. Wakati sisi tukisafiri nje ya nchi, tunapangiwa eneo la kukaa kama ni sehemu kama watu 20 hako kunatosha. Sehemu nyingine uruhusiwi kwenda, lakini sisi leo wanatawala uwanja kama kwao. Kwa hiyo ni mambo ambayo mimi naona kwamba sisi uzalendo wenyewe hatuna. Wakongo wamekuja hapa wanatawala utafiri uwanja kwao, wanacheza wanavyotaka. Kuna vitu vingine vinatia hasira. Ukiwa unacheza kwenye uwanja wako wa nyumbani lazima upewe heshima. Heshima ipi? Wale wapinzani mnawapa hata eneo dogo la kuzungumzia, la kukaa. Lakini leo wametawala uwanja mzima. Kwa hiyo yote juu ya yote ni kwamba leo tumepoteza pointi 3 za kizembe. Yeah.
Unaiona Taifa Stars ikifuzu na kwenda hatua inayofuata?
Kwa kundi jinsi lilivyo, kwa sababu Guinea atakuja tena hapa. Guinea akija hapa tutamwadhibu. Kwa hiyo hizi za Kongo tutalipizia hapa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Guinea atatulipizia hizi tatu hizi. Hizi ambazo tumezipoteza hapa.
Lakini wanasema kwa Mkapa hapa ni tatizo.
Ni kwa Mkapa ni tatizo, lakini sasa hii sasa shida inakujaje? Hapa nimejisahau kama nazungumzia Simba. Kumbe nazungumzia national team ambaye Ethiopia hapa tena ilitusumbua. Sasa mechi ya Ethiopia ilikuwa itusumbua hapa. Ilikuwa tuchukue pointi 3, lakini Ethiopia tu mwenyewe katupa wakati mgumu. Kongo kama leo umeona katufunga. Uganda anakujaga hapa anatufunga. Ila sisi tukicheza nje ya Dar es Salaam, kwa nini tunakuwa na spirit ya ushindi? Tumeenda Zambia tumeshinda. Tumeenda Kongo nusura tutoe sare. Tumeenda wapi? Tumeenda Guinea tumeshinda. Kwa nini leo Dar es Salaam, kwa nini Dar es Salaam? Kwa nini Dar es Salaam sisi tunashindwa kupata point 3? Kuna shida gani? Na hili swala inabidi viongozi walifanyie kazi. Shida ni nini? Ndani ya Benjamin Mkapa tunashindwa kuchukua point. Yaani sisi tukicheza ndani ya Benjamin Mkapa tunatamani mechi yetu ingehamishia hata Kenya. Yaani leo national team ya Tanzania ukichukua ukaipeleka Kenya au ukaipeleka Kameruni, wala hawana shida tena, wanacheza comfortable na wanashinda. Lakini ukiwapeleka hapa wanaona kama wamepelekwa jehanamu. Wao wenyewe uwanja wao nyumbani wanaogopa. Sasa ndio hapo nashindwa kuelewa. Kuna shida gani ndani ya Benjamin Mkapa? Ni swala la kujiuliza kuanzia viongozi. Ingekuwa mimi na mamlaka kama loko Simba ningejua shida ni nini. Sasa sijui huku. Sijajua kama shida ni nini. Kwa sababu swala la Simba hapa nishalitibu. Na wote mmeona kwamba Simba ya kuungaunga, Simba haijakomaa inamwadhibu mtu tatu tena kwa kutanguliwa na goli moja. Sio unaona? Yaani kwa kutanguliwa na goli moja mtu anakuja na mwazibu, anakuja na mwazibu, anakuja na mwazibu. Hiyo ndio Simba. Sasa hawa sasa ambao sisi ndio Watanzania tuko wengi sasa, hii swala wasiniachie mimi. Watueleze shida ya nini Benjamin Mkapa tunashindwa kuchukua point 3. Yeah. Kwa hiyo ukiona hivyo kuna shida. Si swala jepesi kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza tungesema ni bahati mbaya. Lakini ni swala ambalo linajirudia kwa mechi nyingi. Hata leo asubuhi nilikuwa nawaambia watu kwamba hivi tunaenda taifa. Lakini kama swala lile la kufungwa kwa Mkapa au uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa jana mkwetu, kama litatokea tutapoteza ama tutatoa sare. Haiwezekani. Leo tuna hamasa kwamba hamasa haichezi. Ila kuna shida iko ndani ya Benjamin Mkapa, hiyo inabidi sasa ndio itatuliwe. Na sijajua viongozi wanajua kwamba kuna tatizo humu ndani. Hawajui, wanaweza kuonekana sijui. Mimi tatizo la Simba nilitibu, nilijua tatizo shida iko wapi. Kwa nini Simba anakosa matokeo hapa? Tukalitibu, sasa hivi ngome inaendelea. Kwa hiyo ndio maana leo watu kusema kwa Mkapa atoki mtu, kweli mtu atoki. Ndio maana leo wanaambiwa Simba inaenda robo. Na watu wanakuambia Simba ni za finali na Zamalek. Angalia sasa maelezo hayo. Yaani leo hii Simba haijacheza, watu wanakuambia Simba itacheza finali na Zamalek. Kwa nini unajua anasema hivyo? Uhakika na Benjamin Mkapa. Na nikwambie kitu. Benjamin Mkapa hesabu Simba anazopiga hata Yanga zinamshindaga. Hapa. Elila ya Sudani ikija Yanga anatoa naye sare. Sisi tukishasema hivi, sisi miaka yote ukisikia Simba anavuka anaenda robo finali, Simba anajipanga kwa Dar es Salaam kupata pointi 3 3, yani pointi 9.
Pointi 9.
Ya nje ya Dar es Salaam Simba anaenda kupata ushindi ama sare, Simba anaenda robo. Ndio mahesabu. Yani Simba ukimpoteza tu Dar es Salaam kaisha huyo. Yani ukiona Simba anatoa sare hapo, unajua biashara imekwisha. Au amefunga. Na hajawahi hesabu zote hizo piga, kafanikiwa hapo. Mtu ambaye alitusumbua ni Udusongo na wale Galaxy. Watu hawa lakini wote walikufa, makaburi yote yako humo. Wote walifariki. Ndio maana nakwambia hivi, tukiangalia hata hii robo finali, unajua nimejibidi niingie kipengele cha huku kwa sababu lazima nirudi. Kwa kipengele cha huku nikipiga hesabu nilivyoona Constantine, wale Exford Constantine pamoja na Bravo. Bravo siwapigie hesabu, napigia wawili. Simba anaweza kupiga nje ndani. Kwanza ile neno tu Simba Sports Club from Tanzania linawasumbua. Yaani kusema kwamba Simba anakuja Dar es Salaam, anakuja wapi? Anakuja Algeria. Simba anakuja wapi? Niger. Simba anakuja Mali. Wanaogopa kwa sababu wanajua mziki wake. Yaani wao wenyewe wanakuambia ile jina tu la Simba Sports Club linawapoteza. Kwani hata wale bwana wale Tripoli Libya kule kwao wangeamua ile mechi ambayo tungepoteza. Ile ule uoga ile wakaanza kuzuia. Kumbe na sisi timu yetu ya kuungaunga wanazuia. Wanazuia tukatoa sare. Sasa Dar es Salaam walivyokuja hapa. Na ukiona Dar es Salaam Benjamin Mkapa hapo, Simba anaanza kutanguliwa goli, timu imekwenda na maji hiyo. Lakini ukiona Simba anashinda ujue mapema ujue Simba anafungwa. Yaani hizo ni dalili ambazo tumeshazitengeneza. Yaani kuna mambo yetu tumetengeneza Benjamin Mkapa ambayo mtu mwingine hawezi kuingilia. Ndio maana nakwambia Yanga haendi. Swali hilo umelisikia, umepata hizo habari? Yanga robo haendi.
Yanga aende.
Baki na hii clip nishakwambia itunze, nishakwambia Yanga haendi robo finali. Kuna vitu nishaviona.
Kabisa mchungaji. Kabisa.
Kwa sababu Yanga kumfunga Mazembe sio yule wa kipindi kile. Hii Mazembe mwaka jana unajua imeishia nusu.
Sio yule.
Au umesahau? Ilishia nini? Ilishia nusu. Na mwaka huu akaongeza watu. Hapa tunaongea kama familia, si ndio hivyo? Pili, mwaka huu amewekwa na El Hilal ya Sudani ambao uliiona hapa ya Ibenge. Uliiona ilivyocheza na Simba ile. Simba kuungaunga, jamaa amekuja kusawazisha tena, ameingiza watu wawili tu amesimamisha. Si unanielewa mpaka hapo? Alafu Yanga Afrika tena anakutana na MC Alger.
Alafu niambie yao naenda ya Afrika anavuka, hawezi. Pale anayevuka ni Musa Elija anafunga na Mazembe. Simba anaenda kucheza robo finali, finali atacheza Simba na Zamalek. Mambo ya national team biashara ishaisha, waachana nao bwana. Kwa sababu tunajaribu kuwasaidia ambao tunakuja uwanjani, ila wenyewe wanakuja tuangushe. Tunaangalia timu yenye uelekeo. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.